I was raised well, so I'm not shaken. God is faithful. God is faithful. They will be okay. Watoto watakuwa sawa kabisa. Yeah. Watakuwa sawa kabisa. Sisi ni kama God ametupatia tu, we are just the custodian of those kids. When we are not there, anajua. So we as parents, hata mimi, anything can happen to me and I'm not there. My kids will still be there. Na mtashangaa watoto watakuwa watu wa maana sana kwa society. So nobody should take asichukue nafasi ya Mungu. Mtu asichukue nafasi ya Mungu akajiona Mungu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hi. Hi. Hello. Hi, Eunice. Saidie maji. Umechoka? Kuna mtu amekuambia ukuja hapa? You go. BVT, hi, hello. Cat Mogs. Kuna watu wananitanga wengine wananitanga Kamots, huh? Something, wananitanga funny sana. God will stand with them. I'm not God, so God will stand with them. God is faithful. That one you'll ask the family. I'm not family, so mtauliza family. Drama yenye mko nao si ni mingi yake. Not here for drama.
Charlotte Sharon, you uko wapi? Is it the person I know? Kericho unafanya nini? Are you my neighbor? Charlotte. God is faithful. God is faithful. Are you my neighbor, Charlotte? So hakuna kitu, hata iwe na drama inafika wapi, hakuna kitu itastopisha what God has planned. So we believe in God, things will happen, and we thank God. God is faithful. That's all I can say today. If you can, muwaombea hawa watoto sana. They need your prayers. Yes, Jackie Tora. Huyo ni mtu ananijua. Yes, I'm Kisii, nche nomo Kisii. God is faithful. Alafu, auntie, so hiyo fridge hizo kwanza hizo manini si ungetoa tu alafu utengeneze tena uzipanguze tena kindly. Kwanza hizo mahoho hapo ni mingi na niliwaambia mbebe zingine mwende nazo nyumbani. God is faithful. God is faithful. I was raised well, so I'm not shaken. God is faithful. God is faithful. They will be okay. Watoto watakuwa sawa kabisa. Yeah. Watakuwa sawa kabisa. Sisi ni kama God ametupatia tu, we are just the custodian of those kids. When we are not there, anajua. So we as parents, hata mimi, anything can happen to me and I'm not there. My kids will still be there. Na mtashangaa watoto watakuwa watu wa maana sana kwa society. So nobody should take asichukue nafasi ya Mungu. Mtu asichukue nafasi ya Mungu akajiona Mungu. Hata kama unatoa pesa yako mbili tatu, ni kwa sababu Mungu amekuwezesha kupata hiyo shilingi moja extra to support another person. So usijipige kifua sana. So ukiamua kusaidia na saidia na moyo mkunjufu, pia usisaidia. Me, I think I was taught even in church, like ukitoa sadaka, ukitoa na hii mkono, hii mkono ingine haistahili kujua. So usitoe na hii mkono alafu you're making a lot of noise. Itakuwa ni kama haujafanya kitu mbele ya Mungu. Itakuwa tu ni pesa tu umetoa, na hiyo sio baraka. If you're looking for blessings, toa na utoe na moyo mkunjufu na usishinde ukicuss and doing all those things. Nyinyi ndio mnafanya hata hawa watoto wataogopewa, na sitawadanganya. Nyinyi ndio mtafanya kila mtu ataogopa hawa watoto. And then when you come in and say nyinyi mko na interest ya hawa watoto, nitashuku by the way, like I'm doubting it because you're making everybody get scared. And you know what, at the end of it all, hao watu wenye wako around wao ndio familia yao kweli. Nyinyi mtatoa tu hiyo pesa leo, itamsaidia yes, but those social Life and huyu mtoto sasa anawachwa peke yake. If lazima ukiattack dada yake ama anti yake ama nini, those are the people wako nao, na nyinyi hamjui relationship yenye wako nao na nao, so hatuwezi ingilia mambo yao. But kama mlikuwa mmeamua kusaidia, saidia. Nilisema vizuri, kama it is hard like to trust people, get your own representative mwenye atakuja apatiane direction on how that money is going to be used, hivyo badala kupiga kelele mingi and then inakuwa drama mingi. Wengine hapa ni kurekod watu. It's a very small problem, but ni kama people are happy to see other people suffering, which is not right. Siko mpole, mi ni mbaya, ukikanyaga line yangu mi nitapita na wewe, my friend. Mi sio mpole. Not because I'm talking pole, yani pole pole inamaanisha mi ni mpole. Mi ni kabaya. Mi ni kale kabaya. Mimi I'm not. Baby, I'm coming to get you anyway. Mimi, I'm not driven with people. I'm driven with God. I respect God and my parents and my elders. Na kama pia hawaniambii kitu ya maana. So, hakuna familia hawana drama. Hata yetu tunakosananga, hata tunarushiana maneno. By the end of it all, family is family, my dear. Jeff, you're looking for a prayer partner. You come teach me how to pray. Thank you for the love, Sally. Wacha niwaambie, family is family. As much as ni wabaya aje, ni viwete, ni nini, wako na rotten behaviors, blood, blood, blood is blood. Unataka tuombe saa hii, Jeff? Ati I come ASAP. Unataka tuanze kuomba saa hii? Si mimi nadhani watu wanaombanga saa 9 ya usiku. Thank you for the people who are sending those naona gifts. But the truth is, family is family. As much as we want to help these kids, let's not make a drift tena sana. Because wacha niwaambie tu kweli, hata mimi, I'm not saying I'm perfect, but hata mimi niko na so many things on my plate. Niko na watoto, niko na kazi ya kufanya, niko na family to look after. I have people. And you know what? I would lie and give false promises that I will be there fully for those kids as much as Milly alikuwa rafiki yangu. Sawa sawa. So mwenye anasema nilete content, mi sina content. Mimi sitaki uni trust. Don't trust me. I don't need trust from people. Huyu ni nani? By the way, nitawa block hapa. Nilifundishwa vile ya kublock. Acha uone ni block mtu hapa. Block account. Yes. Confirm. Hautaleta hapa energy yako ya ujinga. Mimi sitafuti nini followers. Nitawa block all of them, even if it means blocking all of. Mambo ni mingi ya kuomba. Tunaweza omba tu mahali huko na mimi niombe hapa na bado maombi itafika. Leo ukileta hapo ujinga na kublock, hata kama ita mean kublock nyinyi wote nitawa block. Hey beautiful. Hapa ni positive energy.
Mkiamua kusaidia, saidia. Kama mmeamua mtaki kusaidia, mtoe vita hapo. Hata mi nimejitoa by the way. Me, I will just nini from yes, positive nema, positive vibes only. We can add value to each other differently. Don't judge a lot. Unasema fiti sana by the way. Msi judge tena sana. Because hatujui ukweli, hatujui ukweli. Hatujui ukweli. So tusikuwe watu wa kujudge. Alafu sisi we are only keyboard warriors cause ukweli niliwaambia aje, mtu anafika kwa ground ndo anajua. Na mkiamua kusaidiana, saidiana. I'm not answering those questions. I'm not there. I'm not a family member. Mi siongei kitu. Mungu atasaidia Brian, sio sisi hata tutamsaidia. Sisi sio, we are not God. Ni Mungu atasaidia Brian. I know they pretend to be nice, alafu hao ndo wanakuja hapa wanasema kuchamba. Mnakuja unachambiwa, mnadhani. Na imagine they were, kitu moja yenye watu wajui, unajua sisi wote tutakufa. We will all die. That's one thing nakanga hivi chini, you should make peace with God. We will all die. Hizi mikono zako zenye zina type ujinga hapa, siku moja hazitakuwa na nguvu. Watajiavail au watu watakuja wafanye. Ya, wacha ni relax hata akili nisikie nimerelax kiasi. Kichwa yangu ilikuwa ina blue. Mimi sijui watu wamechanga, hata sijui wamechanga nini. I am not interested. Ako na Mungu. Ako na Mungu. Mtashangaa huyu mtoto ni strong. Ako na Mungu wake. Mungu wake atampatia hiyo. My mom always tells me, you know what? We worry so much. We worry so much on the things. Why should you really get worried on something that God, kabla huzaliwe Mungu alijua maisha yako itakuwaje na ilikuwa imeandikwa. So why are we getting worried? And God is there. Wacha wenye wanafanya wafanye, wenye wanasema waseme, wenye wanatafuta drama drama, wenye wanaona wengine wamejudge wengine sawa. By the end of it all, imagine we will all die. We will all be judged by God. So this life ni mtu apambane na maisha yake. Imagine hapa ni kila mtu apambane na maisha yake. Mi utanitukana hapa, lunch ikifika nitaingia pale nipike nikule sukuma yangu na ugali, and life continues. I'm telling you, God is there for these kids. Mi sijui kwa nini mnakuwa worried sana. God is there. Mwingine anasema I will not die in Jesus name. Oh, are you immortal? You will die one day. Hata kama utakufa na 200 years, you will die one day. Unajua, wacha niwaambie, families zinakuanga na differences, but me, most of the families zenye ninaonanga after kitu ikifanyika mbaya they come in together. How do you people know hawajakuja pamoja? So God knows. Ndio nasema mpaka ufike kwa ground ndio utajua whatever you're saying kama ni hivyo iko ama haiko. Mimi nimesikia mambo mob, lakini God is there. There are people wanawachwa. Umewahi sikia kuna wazazi wenye wanakufa senye watoto wao ni Wadogo amezaa tu, hata labda mtoto hakujua mtoto wake mama yake, na akapass na anakuwa tu mtu upright. So God is there. They will have a good life in Jesus' name. They will have a good life. See, let's see 5 years from now.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.